Tunaona huyu Danieli aliona katika njozi mfano wa mwanadamu, ambaye yuko katika mbingu, amebebwa katika wingu la ajabu, akamwendea yule mzee wa siku. Aha, akamwendea yule mzee wa siku. Tuone kwamba tuangalie Yesu Kristo mfalme ni nani. Tuanze kwenye hayo machimbuko ya Danieli, yani katika njozi, yani katika maono matakatifu, sio ya kijinga. Wengine wanasema kwamba nimemwona sijui, yani mtakatifu anibatizaji akiteremka hapo akanipa haya mawe akambeni nipige nao watu ambao wafiki kanisani. Hayo maneno yenu. Lakini kuna njozi, kuna maono ambayo ni matakatifu, yanaleta, yanaagua mambo ya Mungu, yanaonyesha mambo ya Mungu. Kwa hiyo Danieli anaona katika njozi mfano wa mwanadamu ambaye amebebwa na mawingu, mawingu ya mbingu yanambeba, anaangalia tu, anaona ameteremka, wakampeleka mbele ya yule mzee, mzee wa siku. Mzee wa nini? Mzee wa siku. Mzee wa siku. Sikiliza sasa, mzee wa siku, yani akampa mamlaka na utukufu, na watu wote wa kabila zote na mataifa yote na lugha zote watamtumikia yeye. Mambo yameanza hivyo. Kumbe huyu yani ameanzia kwenye hayo machimbuko ya mbinguni huko, yani Mwenyezi Mungu ameshamwandaa kwamba ni huyu mwanaye ambaye baadaye tutaona jinsi alivyofikia sasa. Yani sio mwisho wa kupata, sio kwamba ufalme umekuja hapo tu, kuna kazi tutaiona sasa. Lakini yani tunaanza kuonyeshwa huyu Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme, tunaanza kuonyeshwa huko katika zile njozi. Danieli ameona katika mawingu ya mbingu amechukuliwa, akaja katika yule mzee wa siku, yule mzee wa siku akampa mamlaka na utukufu na ufalme, hivi kwamba yani akamweka hivi kwamba makabila yote na mataifa yote na lugha zote watamtumikia yeye. Mamlaka yake ni ya milele na milele. Anaanzia huko. Mamlaka yake ni ya milele na milele. Ni wa namna hiyo huyu mfalme ambaye tunamjifunza siku hii. Tumeanza kujifunzia wapi? Kwenye njozi. Kwenye njozi, katika njozi za nani? Danieli, katika wingu la mbingu amemwona nani? Mtu kama mwanadamu anateremka, amebebwa na lile wingu, akateremkia kwa nani? Kwa yule mzee wa siku. Mzee wa siku akampa nini? Mamlaka, utukufu na ufalme, na hivi kabila zote na mataifa yote na lugha zote watamtumikia. Mamlaka yake ni ya milele na milele. Hakuna chochote huwezi kufanya hapo kitu, unahangaika tu. Sasa ndio tuone, yani huyu Yesu Kristo anaitwa ni mfalme wa wafalme kwa sababu gani? Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, ni mfalme wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Visivyoonekana. Yeye ana utukufu na ukuu, ana mamlaka, ana enzi, ana ushindi. Vitu vyote viko katika mamlaka yake. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Huyo ni nani? Wala hata mpongeze jamani, huyo ni mfalme. Yeye sasa huyu katika mpango wa Mungu, kama tutakavyojifunza kwenye somo la pili na la tatu, ni lazima lakini Mungu anataka atapata ufalme baada ya kufanya ile kazi yake. Baada ya kufanya ile kazi yake ya kuwafanya watu wafahamu, wapate huo ufalme sasa, awaunganishe watu na Mungu. Na hii imekuwa ni kwa njia ya kuwa mwanadamu, kwa njia ya mateso, mateso ya msalaba na kifo msalabani na ufufuko. Sasa ndiyo watu wanashirikishwa sasa hayo yanayozungumzwa na haya ambayo huyu Danieli aliona katika njozi alivyokuwa anateremka katika lile wingu, alafu akaingia katika mzee wa siku, alafu yule mzee wa siku ndio anampa ufalme, anampa mamlaka, utukufu na ufalme, na watu wote watamtumikia, mataifa yote watamtumikia, na lugha zote watamtumikia. Lakini katika mpango wa Mungu ni lazima Yesu alithibitishe ili na liwe la kwake kabisa, kwa njia kwanza Ya ule mpango wa Baba kwamba hiki kitu chake, huu ufalme aupeleke kwa watu kwa njia ya kuwa mwanadamu, kwa njia ya kushiriki maisha yao, kwa njia ya mateso, mateso ya msalaba, kifo cha aibu msalabani, maziko, lakini ufufuko. Makofi! Anapofufuka Jumapili asubuhi ndio anakamata hayo anayoambiwa sasa, kwamba yeye amebeba mamlaka yote, ufalme na utukufu ni wake, enzi, ushindi ni wake. Ndipo sasa amemaliza ule mpango wa Mungu, lakini ilikuwa ni kwa njia ya huo mpango wa Mungu aliokuwa amekabidhi. Sasa tuone kwamba huyu ndiye Yesu wetu ambaye ni mfalme, na tuone kwamba katika Injili Pilato anapoteza wakati. Laiti angefahamu kwamba yuko na nani. Naona Pilato anapoteza wakati. Mheshimiwa Pilato anamuuliza, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yaani halafu Yesu alipomjibu kwa kweli ana nani? Yaani anaona kama kwamba ama, yaani ndivyo unavyonijibu. Si watu wako wamekuleta huku. Makuhani ama, eti anasema hivyo mbele ya Yesu. Maana linajiona ni jitu likubwa kweli eti. Yaani ama, yaani wewe ukani mimi angefahamu tu huyo ametoka kule kwenye lile jonzi kule. Huyu ameshaambiwa ni mfalme. Yaani sikiliza, anaambiwa kwamba anasema yani ufalme wake ni ufalme wa milele zote. Hayo anaambiwa ama, kwani mimi nimekuleta hapa, si watu wako wamekuleta. Alafu ana heshima, anaendelea tena. Yesu anamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu anamjibu hapo. Alafu anasema umefanya nini? Anamuuliza tena kule mwishoni, wewe ni mfalme basi? Yesu anamwambia, Yesu ni mnyenyekevu sana, anamwambia wewe umesema. Kwa hiyo sio umesema. Yaani wewe umesema. Yaani hata kama wewe umesema. Wewe umesema sawa, hapo umesema wewe ni mfalme. Mimi ni mfalme na sio mfalme wa ulimwengu huu. Mimi ni mfalme wa mbinguni wa milele. Sasa Yesu anamfunulia hapo. Lakini hata haelewi hapo kitu Pilato, kwa sababu najua jamani, haya ni mambo ambayo kama tutakavyoona yanahitaji imani, yanahitaji muungano na ulimwengu wa kiroho. Kama hujiunganishi na Mungu, mambo ya namna hii huwezi kuyaelewa. Yaani Pilato yuko pale 0-0 tu. Ama, wewe unasema hivyo mbele ya Mungu. Ama, who are you? You are nothing. You are nothing. You are nothing before Jesus. Huyu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mamlaka ni yake, nguvu ni zake, utukufu ni wake. Sasa yani Pilato hajui anachokifanya, lakini sasa Yesu pale anamuuliza wewe ni mfalme? Yesu akajibu, wewe wasema. If you want to say that it's okay, perfect. However, whether you say or don't say, I'm a king forever. Unaona eh? Anamwambia wewe umesema, kama umesema ni sawa, yaani ni 100 kwa 100, lakini hata kama ungesema it doesn't matter, hujaongeza hapo chochote. Mimi ni mfalme tu kwa milele zote. Kwa hiyo Pilato sijui kama naelewa hata hapo kwamba yuko na nani. Amwambia tu ama mbele ya Mungu, who are you? Piga magoti uombe baraka. Sasa unaona huyu ni mfalme wetu tunayejibu naye, tunayemjifunza. Yesu amekuja. Ndugu zangu, Yesu amekuja kueleza huo ukweli kwa mpango mtakatifu wa Mungu. Kwa kuwa Yesu ni mkombozi aliyetukomboa kwa njia ya nafsi yake, kwa njia ya damu yake takatifu, akatufanya kuwa ufalme wa makuhani, ufalme wa makuhani, akatufanya tuwe ufalme wa makuhani, ufalme na makuhani wa Mungu. Yaani maana yake nini? Sasa Yesu, somo la pili linasema Yesu ni shahidi mwaminifu na wa kweli. Ni shahidi mwaminifu na wa kweli, na hata Injili iko hapo. Yesu ni shahidi mwaminifu na wa kweli, amefanya yale yote Mwenyezi Mungu aliyopenda kufanya, awashirikishe watu ufalme wake mtakatifu kwa njia ya Yesu. Kwa hiyo yeye amefanya yote, na hata katika mateso anapokutana na watu kama Pilato, lakini anakuwa mnyenyekevu tu. Katika safari ile ya kwake ya mateso, mnakumbuka alikuwa na njaa sana. Ukisoma ile sura ya 4 mstari wa 32, wanafunzi wametoka sokoni wakamletea chakula, akasema chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Baba yangu. Yaani yuko anaangalia tu atimize Mpango wa Baba watu waweze kupokea ufalme utakatifu wa Mungu, kama tutavyoona ufalme wa Mungu, yale yani zile sifa zake au zile tunu zake. Anataka Mwenyezi Mungu anataka hizo tunu za ufalme wake, watoto wake sisi tuupate kwa njia ya Yesu, lakini kwa mpango wake amepanga lazima awe mwanadamu, ateswe mateso ya msalaba, kifo cha aibu msalabani, maziko na afufuke. Anapofufuka anakuwa ameukamata ule ufalme ambao ameuona katika zile njozi, ndio unakuwa kwake. Sasa hapo sisi tunamwona somo la pili linamweleza kwenye Ufunuo, anamweleza Yesu kama shahidi mwaminifu, shahidi mwaminifu na wa kweli, mwaminifu na wa kweli. Na tutakuja kuona zaidi baadaye, vijana wangu, kama tunataka kuwa kweli wanafunzi wa Yesu, marafiki wa Yesu, na sisi tumfuate hapo hapo, tuwe kweli waaminifu na wa kweli katika kweli zote takatifu, katika mafundisho yote ya kimungu ambayo yamelenga kutupeleka mbinguni. Tuwe waaminifu na wa kweli, tuwe shahidi, mashahidi waaminifu na wa kweli. Yesu ni shahidi wa kweli na mwaminifu, tumpongeze. Ni mfano unaong'aa, ni mfano unaong'aa. Amefanya 100% exactly 100% according to the will of God. Mungu amegonga muhuri ile kazi yake. Sasa ametufanya tuingie kwenye mpango wa Mungu. Ametufanya tuingie kwenye mpango wa Mungu. Ametufanya tuwe wafalme. Maana yake nini? Kwa ubatizo tuwe ametufanya nini? Ametufanya tuingie katika ule ufalme wa Mungu. Yaani kuwa wafalme, kuwa makohani wa Mungu si habari ya mapadi tu. Yaani kuingia katika ufalme na kuwa makohani wa Mungu, maana yake ni kuwa watu wa sala. Makohani ni watu wa sala, wako kwenye altare daima, wako kwenye sanctuary wakisali, wamebeba vitabu vyao daima, wamebeba rozari. Lakini sio sisi tu mapadi tunasemwa hapa. Yaani Yesu ametufanya kwa njia ya ubatizo tumefanywa kuwa makohani. Tuingie katika ufalme na makohani, yaani tuwe watu wa sala, watu wa sala, watu tunaompenda Mungu, tunaompenda Yesu, ambao tunasali daima, tunatimiza amri za Mungu, ambao tunapenda daima kusoma Injili takatifu, kusoma Biblia, yaani maandiko matakatifu yanasema nini, ambayo ndio mwongozo wetu wa wokovu. Yaani watu ambao tunaadhimisha maisha, hii safari ya maisha pamoja na Yesu, jinsi Yesu alivyopita akiwa mwaminifu katika safari yake ya kutimiza mpango wa Baba, na sisi tuko safarini. Lazima tunapokutana mambo yanayofanana na yale ya Yesu, changamoto, mateso hapa na pale ya kijinga au pia ya kujitakia mwenyewe, au basi amewekwa na Yesu, basi unachukua kwa uaminifu. Ukimwangalia Yesu unayaadhimisha, unakuwa ni shahidi wa kweli na mwaminifu katika kuishi njia ya Yesu aliye ukweli, njia na Yesu ni ukweli, njia na sura ya kwanza, Injili ya mapadi, naomba mseme Injili ya alafu sura ya 13, 16, sura ya mstari wa kama pale wanawaambia, yani sasa mnaona yani kama kwa kweli ni lazima na nyinyi vijana wetu muweze kuingia katika nini, yani muingie katika hayo maisha sasa ya kushiriki ufalme huu Yesu aliyotuletea. Na mnaposhiriki sio hivi hivi, mnakuwa mashahidi waaminifu na wa kweli kwa mfano wa Yesu anayeng'aa. Uaminifu ni shahidi mwaminifu, na naomba turudie, Yesu ni shahidi
Mwaminifu na wa kweli.
tena, Yesu ni
Shahidi mwaminifu na wa kweli.
Ehe. Sasa hiyo ni muhimu sana watoto, kwa sababu msipokuwa mashahidi katika maeneo yenu ya maisha, yani Ukristo wenu, wala watu nyinyi wenyewe hamwezi kuufurahia, wala Wakristo na wengine mnaoishi nao, hata kama Wakristo hawezi kuwafurahia. Na mfahamu ufalme wa Mungu ni lazima tuwaganjie wote, sio lazima tuwawe Wakatoliki. Unavyoishi tu, wakiona unavyoishi unaambukizia zile tunu za kiinjili, zile tunu za ufalme wa Mungu. Kumbe Yesu sasa kwa njia ya mateso ametushirikisha ule ufalme wa Mungu kwa njia ya fumbo la ukombozi. Kwa njia ya fumbo la ukombozi ametushirikisha sasa huo ufalme wa Mungu. Jinsi Mungu anavyotaka zile sifa za ufalme wake tuwe nazo. Sifa za ufalme wa Yesu ni zipi? Sifa za ufalme wa Yesu tuziangalie. Ufalme ni ufalme wa kweli. Ufalme wa nini? Ya pili, ufalme wa uzima. Ya tatu ni ufalme wa nini? Ufalme wa uzima. Kuna ufalme wa kweli, ufalme wa uzima, ufalme wa utakatifu, ufalme wa neema, ufalme wa haki, ufalme wa mapendo na amani. Hizo ni tunu za ufalme wa Yesu. Lakini hata hujamaliza, maana ni nyingi tu. Kwa hiyo ni lazima hizi tunu za ufalme wa Yesu, kama tutakavyosikia kwenye utangulizi leo tutaimba, zikae katika maisha yetu. Zikae katika maisha yetu, tusifurahie. Yaani muwe ni watu ambao mmejazwa na ukweli. Ukweli. Muwe mashahidi waaminifu na wa kweli. Ukweli. Alafu uzima. Ni uzima wa aina gani tunaozungumzia hapa? Uzima wa kimungu. Uzima wa kimungu. Neema ya utakaso mioyo yenu. Vijana wangu, sasa hivi kuna neema ya utakaso mioyo yenu au kuna mavitu ambayo yamekaa kaa huko moyoni tu? Semeni ukweli. Kuna neema ya utakaso, yani unasikia kwa kweli wewe umeunganika na Yesu. Yani uko ndani unasikia Yesu, yani unafurahi, unadunda, unasikia Yesu anakusukuma, yani unafurahi ajabu, furaha ya kimbingu, unaona nyonzi za ajabu kama nani? Kama Nabii Danieli, kuna neema ya utakaso ndani yenu. Sasa hapo nani unasikia dokta eh? Dokta unasikia dokta, nabii unasikia dokta eh? Dokta anasikia huko. Yani Unasikia Father Honest eh? Vijana wako. Yaani ni ufalme wa ukweli, ni ufalme wa uzima. Kuna neema ya utakaso ndani yako. Kuna neema ya Yesu, kuna yani unamfurahia Yesu huko ndani. Unasikia anadunda ndani ya moyo wako. Unasikia anakusukuma katika matakatifu. Sasa vijana lazima tuingie hapo, sisi ni wa Yesu, si ndio eh? Ninyi vijana wa Yesu ni vijana wa Katoliki, na lazima muungame ukatoliki wenu kwa kuwa wapenzi wa hizi tunu za ufalme wake, kuwa watu wa ukweli, ukweli wa kiinjili, watu ambao mmebeba uzima wa Mungu ndani yenu. Kama kuna matakataka, msihangaike, msiogope, mkimbilie sakramenti ya kitubio, muanguke magotini, mutubu, muondolewe, huruma ya Mungu iwaondolee, alafu mwanze tena. Ni ufalme wa utakatifu. Je, kuna wania utakatifu hapa? Ni wangapi ambao mna mpango au umeweka maazimio ya kupania utakatifu? Maana Yesu Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie, na baadaye tuende tukafanye nini? Tukaishi naye milele katika huko mbinguni, huko kule ambako Danieli anaona, yani yule mfano wa mwanadamu anatoka huko, anafunikwa, anakuja mbele ya yule mzee wa siku. Sasa huko tunataka kwenda kuishi na Mungu milele. Ndio wito wa mwisho kabisa wa nani? Wa mwanadamu. Wito wa mwisho kabisa wa na wito kabisa wa mwisho kabisa wa Mkristo, kila Mkristo, kila kijana Mkristo. Wito wetu wa mwisho kabisa ni kukaa na Mungu milele. Sasa mna hamu ya kuwa watakatifu na mna mipango, mnapania utakatifu. Mnapania utakatifu. Sasa kama mnapania utakatifu alafu mmesema tena hamna uzima wa Mungu ndani yenu, hapo inakwendaje? Maana mmeshasema kwenye uzima, je, mna neema ya utakaso ndani yenu? Mnafanyia utakatifu ndio. Sasa hapo inaendaje? Haya mambo yanakwenda bwana, yamejipanga bwana. Huwezi kuacha lingine nyuma bwana. Ukianza kwamba ukianza ni ufalme wa ukweli, ni ufalme wa uzima, ni ufalme wa utakatifu, ni ufalme wa neema. Ni lazima sasa unakuwa kwa kweli unajiunganisha na Yesu, unajiunganisha na kanisa, unajiunganisha na matakatifu. Ndio unakutana na hizi tunu za ufalme wa Yesu. Unajiunganisha na vitu vitakatifu kama kusoma Biblia daima, kusali rozari daima, kwenda kumwabudu Yesu Ekaristi daima, kuja misa takatifu daima, kwenda kwenye jumuiya za Kikristo daima. Alafu Nyinyi wengi hapa mko kwenye mashule, yani kuonyesha mfano mema, kuwasaidia wenzako ambao wanaona wako kwenye shida, kuwatembelea wagonjwa. Yani wanakuona kabisa kwa kweli, this is a living Jesus among us. How many are living Jesus among the others? Yani mtu wanakuita wewe ni Jesus. Ni wangapi mnaitwa Jesus hapa? Nyosheni mkono. Wangapi wanaitwa sister? Yesu kweli wewe ni sister kabisa kwa kweli. Yani wewe ni sister kabisa. Yani wewe ndio sister. Nyosheni mkono. Haya, wangapi wanaitwa padi, baba paroko? Nyosha mkono. Kwa hiyo hakuna kitu. Mimi nimekana ya mapadi, mimi nimepokea seminaristi wangu wametoka shule za sekondari, walikuwa wananiambia kwamba walikuwa wanaitwa maparoko. Watu wanaona tu wanavyoishi, yani wanaanza kuwaita maparoko, baba paroko, baba paroko. Yani ni vitoto vidogo kama hiki hapa kinaitwa baba paroko. Wengine wanamuita mama mkuu. Yani anaona huyu atakuwa sister tu, anachaguliwa kwa mama mkuu. Sister, mama mkuu jamani, sister nisaidie jamani. Ndio. Sasa nauliza mambo haya mnapokuwa huko shuleni wanayaona, mnapokuwa huko vyuo vikuu wanayaona. Ni wangapi hapa wanaitwa baba askofu? Bishop. Nani anaitwa bishop hapa? Hakuna kitu. Baba paroko. Baba paroko wanakuita paroko. Acheni uoga. Sister, wangapi wanakuita sister? Nun. Really you are a nun. Go to the convent please. You are the nun. You are so holy. Nyosha mkono. Sasa jamani, kwa hiyo amuinjilishi huko. First of all, you are not bearing this, how do you call values? The gospel values. These are the values of the kingdom of God. Hamzibebi katika maisha yenu. Ukweli, uzima, ufalme, utakatifu, neema, ufalme wa haki na mapendo. Haki, mapendo, mtetee haki. Kusiwe na yani takataka zozote za kubunibuni na kukopa fedha ulipi nini. Nyinyi mnatetea ukweli huko. Yaani tu unakopa fedha za mtu hapa za kijana mwenzako ulipi. Sasa hayo tena kama mnaingia huko nyinyi, yani hizi tunu za ufalme wa Mungu zitakaa ndani yenu namna gani? Na kwa kweli kama hazing'ai, yani mko hapa na tunawapenda hivyo, mnatunzwa hivyo na mapadi, hakuna hata mmoja anaitwa padi hapa. Vijana mlioko chuo kikuu hakuna padi. Kwenye vyuo hakuna padi. Hakuna baba paroko, hakuna askofu, hakuna mtawa. Kuna manager wa benki wanawaita. Hapo wako wengi. Sisi tunataka watu wa kusaidia muingie kwenye utakatifu Bwana. Sasa vijana ni lazima kweli. Lakini mimi nilikuwa najiuliza, tusaidie pale. Nilikuwa najiuliza, nimesoma yani kwenye hiyo, na kama mmesoma mnasikiliza, yani hiyo sala ya kwanza ya misa ya leo, nilikuwa najiuliza ni kwa nini Baba Mtakatifu Francisco aliwatoa kwenye matawi, kwenye Biblia matawi akawaleta kwenye Biblia. Kwa nini? Mimi nilikuwa napenda sana Wakristo wakae pale, yaani vijana wakae pale, na mimi nilikuwa nawafundisha kweli wakati Ijumaa Kuu nikawaambia, yaani maisha sio lele mama, ni lazima mbebe msalaba na Yesu, lazima muanguke na kuinuka, muanguke ndio maisha kama mnataka kufanikiwa. Sasa Baba Mtakatifu akawahamisha hapo, akawaleta kwenye Kristo Mfalme. Kwa nini huyu mtu mkubwa namna hii? Ingepaswa hata kuwa ni sherehe ya maaskofu wote. Maana walau kwa kweli tunajitahidi kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa nini tu awalete vijana hapa? Kwa nini? Kama mnavyojifahamu. Oh, yani pamoja na hayo yote, in spite of all that, yani akaamua kuwaleta vijana kwenye sherehe. Ni kwa nini? Ile sala ya mwanzo inasema, kwanza kabisa inasemaje? E Mungu, tunakuomba. Inasema tunakushukuru kwamba umependa kufanya vitu vyote upya kwa njia ya mwanao. Kufanya vitu vyote upya kwa njia ya mwanao. Tunakuomba utusaidie ili wote tuliokombolewa na mwanao mpendwa tuweze kukombolewa katika utumwa wa dhambi. Utumwa. Utumwa. Nikaona Baba Mtakatifu yuko hapo. Kweli, kwanza anataka kufanya yote upya, utusaidie mambo yote afanye nini? Upya, kama ile sala yetu. Yaani mfanye upya. Lakini anaendelea kusema tunakuomba wewe Bwana wetu Yesu Kristo ambaye umependa afanye vitu vyote upya, atusaidie kuondokana na utumwa wa dhambi. Tuondoke kwenye utumwa. Utumwa.
Yaani tuko kwenye utumwa. Alafu anamalizia wawe na fahari ya kukutumikia wewe peke yako. Fahari. To be proud of Jesus. Holy, holy pride, eh? Holy pride. To be proud of Jesus. Yaani Yesu Bwana ni rafiki yangu Bwana. Yaani namwamini ni Mungu wangu Bwana. Ananisaidia mimi Bwana, siwezi kumwangusha. Hakuna hiyo. Mimi siwezi kuanguka kwenye hii dhambi Bwana hata kidogo. Mimi ni wa Yesu. Yaani tuweze kuingia hapo. Sasa vijana, mimi naona kweli ni kwa nini Bwana Yesu, kwa nini Baba Mtakatifu amependa kuwaleta hapa. Anataka Yesu awafanye upya. Anataka awafanye upya na awaondoe katika utumwa wa dhambi. Na muwe na fahari, muone fahari katika kumtumikia Yesu tu. Sasa ni vizuri mjiangalie mnapokuwa kwamba Yesu anawapenda hivyo, kanisa linawapenda hivyo. Baba Mtakatifu naye alipata njonzi kama zile za Danieli, akaamua kuamini, akaona mavijana yote duniani yalivyo. Yani nazungumza yani katika yani that is a virtue. Yani yalivyo mazuri. Ndio. Yalivyo mazuri, yamejaa fadhila mbalimbali, yamejaa nguvu. Kuna kitu kinachoitwa potentials, full of potentials. Yani akaona tu sasa hawa kwa watoto wangu ninavyowapenda hawa, ni lazima tu niwape sherehe ambayo yani itamweka Yesu akae, watamwona Yesu kwamba yuko pale kwa ajili ya kuwafanya wapya, kwa ajili ya kuwakomboa kwenye utumwa wa shetani kwa namna moja au nyingine. Mnajua pia mnaweza kunaswa kwa vitu vidogo vidogo tu, mnafahamu Yaani vitu vidogo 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 tu unanaswa na ndio vimekukamata utoki hapo. Sasa ni utumwa wa shetani huo, lazima utoke huko. Utoke huko. Yaani hata kama ni kitu kidogo kabisa. Hata kama kila wakati unapomwangalia mwenzako unamwambia usiniangalie wewe, na unakasirika. Yaani huo ni utumwa. Yaani you have to smile. Yaani wewe ni sura ya Yesu. Yaani watu wakufurahie. Ni kwa nini unakuwa na hasira siku nzima? Hasira ya nani? Wewe na nani? Na Yesu amekuumba vizuri hivyo. Sasa ni lazima tujikomboe kwenye utumwa wa shetani kwa vitu vidogo na vikubwa. Alafu tuone fahari katika ujana wenu, katika uzuri wenu, katika nguvu zenu mlizo nazo, hayo mapotentials mlio nayo ya aina nyingi nyingi. Yaani yatumike kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Yesu afahamike zaidi. Yaani mwe mstari za ufalme wa Mungu nyinyi wenyewe, alafu kwa namna hiyo mnakuwa ni wamisionari wa kumpeleka Yesu kwa wengine. Sasa vijana, ni lazima muwe mnafanya tafakari pia za kiroho. Ni kwa nini Baba Mtakatifu Francisco amewahamisha kutoka Matawi, Jumapili ya Matawi akawaleta hapa Kristo Mfalme? Ni kwa nini? Iko kwenye sala ya mwanzo. Kwenye sala ya mwanzo. Katibu, naomba uletee sala ya mwanzo tuisome kama ilivyo. Tuisome kama ilivyo. Moja, yaani mstari baada ya mstari. Kila kitu iko pale. Nimehangaika sana yani, lakini nilipokuwa naandaa mahubiri, lakini baadaye nilipokwenda kwenye hii sala ikanipa jibu ya sherehe yenu. Ni kwa nini Baba Mtakatifu awaweke hapa? Ehe, sikiliza. E Mungu wa milele, umependa kuvifanya upya vitu vyote, na hawa vijana wafanywe upya, kwa sababu hebu jigeukie tu huko ndani kuna vitu, kuna matakataka hivi ambayo yanakusumbua pamoja na uzuri wa uso. Ehe. Kuna matakataka. Alafu twende. Upende kufanya vitu vyote upya katika Mungu Mwenyezi wa milele, umependa kufanya vitu vyote upya katika mwanao mpenzi. Vyote upya katika mwanao mpenzi Yesu ambaye tunamwadhimisha leo, mfalme wa ulimwengu. Uwe radhi kuvijalia viumbe vyote vilivyokombolewa kutoka utumwani. Kutoka utumwani. Sisi wote kwa ubatizo tumekombolewa kutoka utumwani, lakini tena unakuta tunarudi utumwani. Na hata sasa hivi kuanzia mimi na nyinyi pia kuna vitu ambavyo vinatusumbua, lazima tutoke huko. Sisi ni wa Yesu. Nasikia Vilivyokombolewa nawe kutoka wapi? Ehe, vipate kukutumikia katika fahari yako na kukusifu bila mwisho. Huo ni utume, huo ni umisionari. Tumtumikie. Asante sana Padre. Tumtumikie. Tumtumikie na kuona fahari. Alafu tutangaze kwa watu. Kumbe vijana, tunapomshukuru Mungu kwa sherehe yenu ya leo, na nishukuru sana walezi wenu kwa maono yao. Mwaka jana mlichanganywa na Wakristo wengine kule kanisa kuu, hamkufurahi sana, Yaani unapoangalia hapo unamwona baba yako, unamwona mama amevaa kanga. Mnataka kujiangalia ni wenyewe kwa wenyewe. Nawashukuru sana, nawashukuru sana walezi wenu ambao wamependa kwa kweli tufanye mahali pengine na wakachagua hapa. Namshukuru sana Padre Faustin pamoja na msaidizi wake kwa kuwaleta kwenye hii bustani nzuri ya sala. Unaona? Hapa ni mahali pa sala nimeletwa tu, yani nasema hata mimi mtu angenipa yani hata nafasi jioni nikawa nafanya tafakari hapa, mimi nimeletwa hapa. Ninapowashukuru walezi wenu na nyinyi narudi kwenu vijana. Kweli lazima mjigeukie. Ni kwa nini Yesu anawahangaikia hivi? Ni kwa nini Mungu Roho Mtakatifu anawahangaikia hivi? Ni kwa nini kanisa linawahangaikia hivi? Kwa njia ya walezi wenu. Ni kanisa hilo. Kwa nini? Leo nimwambia lazima nikasali misa ya kwanza hapa saa 2, alafu niende kwenye sherehe ya kule kanisa kuu. Ninyi kwa nini mnachukua nafasi ya kanisa kuu? Who are you? Because of Jesus' love, because of the love of the church to you, because of the love of Christ to you. Lakini sasa ni lazima vitu hivi msivione hivi tu mnakwenda tu. Na hivyo vyote viwarudishe katika sasa kule kwa kweli kuamua kuwa wanafunzi wanaong'aa wa Yesu, marafiki wanaong'aa wa Yesu. Muondoe utumwa wa aina yoyote. Muwe na fahari ya kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo, na muwe na fahari ya kumtangaza. Muwe na misionari wetu. Na mnapokuwa wa misionari, si kwa Wakatoliki tu, ni watoto wote wa Mungu. Mahali popote wanapokuona wanasema kwa kweli mtoto wa Mungu. Huyu ni baba paroko, huyu ni padre, huyu ni askofu, huyu ni shemasi, huyu ni frateri, huyu ni sister, huyu ni mama mkuu. Wakuone hivyo. Sasa mpaka sasa hivi mmeniambia kwamba hakuna, yani ni nyente. Nyente maana yake hakuna chochote. Ni lazima. Mimi naomba mkiambiwa kwamba wewe ni padri uje ukaandike mara moja huko hapo uende seminari. Wameshaona kitu huko ndani. Ukiwaambia ni baba askofu wameshaona kitu. Wakiwaambia wewe ni sister, usikasirike, ufurahi. Maana watoto wa siku hizi wakiambiwa wewe ni sister wanakasirika. Ufurahi na ukimbilie mara moja kwa baba padri, kwa Dr. Aidan ukaandike jina. Sawa? Kumbe tumshukuru Mungu anavyowapenda na sisi tunawapenda na tunawatakia kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu katika hii sikukuu yenu ambayo kanisa limependa liunganishe sikukuu yenu pamoja na Kristo Mfalme. Tumsifu Yesu Kristo.